Shalom. Ili nataka tujifunze kutoka kwa mama mzazi wa Musa. Unajua kama kuna wanawake ambao tunastahili kujifunza jambo kutoka kwao ni pamoja na Jokebed. Jokebed ndiye mama mzazi wa Musa. Amram ndiye baba mzazi wa Musa. Kwa hiyo Musa amezaliwa katika mazingira tata. Musa amezaliwa katika wakati ambao Farao ametuma watu wake kuua watoto wote wa kiume katika nchi ya Misri. Na watoto wote wa kiume hawa waliuawa kweli kweli. Sasa nataka tujifunze kitu hapa kutoka kwa mama mzazi wa Musa. Unapofika wakati ambao huna msaada wowote kutoka kwa mtu, hakuna mtu yeyote awezaye kukusaidia, hata baba mzazi hawezi, mama mzazi hawezi, mjomba hawezi, no one can help you. Si kwamba eti hawataki kukusaidia, kukusaidia wenda wanataka, lakini hawana ule uwezo wa kukusaidia kulingana na uzito wa tatizo lako. Haya ndiyo yaliyomtokea mama Musa. Listen, kuna mtoto wangu mmoja amenipigia simu leo, anasema baba, hali ikiendelea hivi jinsi ilivyo nitakufa. Nikamwambia nini mwanangu? Eti ninawaza sana mtoto wangu aliyefariki, sababu huyo mtoto amefisha mtoto wake. Kwa hiyo mawazo yale ya mtoto wake kila saa yanamjia katika kichwa chake, na anasema ya kwamba akiendelea vile anaona kama atafariki. Listen, kuna kitu nataka nizungumze na wewe pia leo. Wewe ndio unapitia katika hali ambayo huwezi kufarijika, unapitia katika hali ambayo hakuna mtu awezaye kukusaidia. Wewe ndio unapitia katika hali ambayo maisha ni magumu kiasi kwamba hakuna awezaye kukusaidia. Hata uitiwe na watu wa saikolojia waweze kukushauria, hawawezi kukushauria. Hata mchungaji aje akushaurie, mambo hayaendeki. Hata uombe, unaomba lakini unaona kama vile mambo hayashikamani. Hata baba mzazi hawezi, mama mzazi hawezi. Unaona hali ni ngumu, maisha ni magumu, unaona dunia kama imekuwa chungu. Listen, I have a message for you. Ndugu zangu wapendwa, matatizo ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, lakini tujifunze kwa mama mzazi wa Musa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanza mstari wa kwanza, unasoma mazingira gani aliyozaliwa Musa. Musa alizaliwa katika mazingira tata, mazingira mazito ambako wanaua watoto wote wa kiume. Mama mzazi wa Musa hakuwa na msaada. Mme wake Amramu asingemsaidia, ndugu zake Wayahudi wasingemsaidia, mtoto wake Aruni asingemsaidia, mtoto wake Miriamu asingemsaidia. Hakuna mtu angemsaidia dada yetu Jokebed, yani mama yake na Musa, kwa wakati ule, kwa ajili ya kulinda uhai wa mtoto wake Musa. Lakini kuna kitu ambacho mama Musa alikifanya, ndo hiki ambacho nataka tujifunze jambo leo kutoka kwa mama mzazi wa Musa. Alitengeneza kakijisafina kadogo. Alipotengeneza kale kakijisafina kadogo, mama Musa akachukua mtoto wake Musa akamuweka katika kale kakijisanduku. Naamini mama Musa aliomba kabla hajatupa mtoto katika mto Nile. Aliomba akasema, Mungu wangu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, mtoto wangu huyu Musa umesema ya kwamba atakuwa mtumishi wako, na muweka katika hichi kijisanduku, naomba wewe ukamlinde, mapenzi yako yakafanyike. Akachukua mtoto akamtupa katika mto Nile. Mama Musa alifanya nini? Dada Jokebed alifanya nini? Jokebed aliona hakuna msaada mwingine, akaachia Mungu. That's the only best way. The best way is to leave it for God. Ukijaribu kuling'ang'ania litakuua. Tatizo likiwa nzito, likiwa ngumu sana kiasi kwamba you can't do nothing on it, leave it to God. God knows how to deal with issues. God is a specialist in dealing with difficult matters. Kwa hiyo Mungu anajua jinsi gani ya kudili na matatizo mazito. Just leave it to God. Usibaki unaliwazawaza because it will kill you for nothing. Itakuwa bure tu. Leave it to God. Ndicho alichofanya dada Jokebed, ndicho alichofanya ndugu Amram, ndicho walichofanya. Wakaona we can't save the life of our son. Kwa hali hii iliyoko hapa Misri, watoto kuuawa, watu kukosa amani, we can't do nothing. Zaidi ya hapo, sisi ni maslave, we can't do nothing, we can't stop huyu Farao kutukua watoto. Ataendelea kuwa watoto Farao. Farao huyu anajaa mapepo, ataendelea. And if we keep him here, sababu walikuwa wameshamchunga mle ndani muda wa miezi 3, wakaona haiwezekani huyu mtoto kuendelea kumweka katika hii nyumba, siku moja watampata hapa, na wakimpata mtoto atauawa. Kwa hiyo the best way to do, tukumbuke alichofanya baba yetu Nuhu pale Dhama, alifanya pia safina. Wacha na sisi tutengeneze kaji safina, tumuweke huyu mtoto na tuachie Mungu. Mungu afanye yale anayoyataka. And that is what they have done. Sasa ona uzuri wa kuachia Mungu mambo yako.
Matatizo yako magumu yako unamwachia yeye. Ni kwamba huyu huyu dada yetu Jochebed ambaye ni mama mzazi wa ndugu Musa alilipwa pesa kwa kumnyonyesha mtoto wake zaidi ya dola 300 kwa mwezi, I think. Pesa, sababu wakati walimweka mtoto katika mto Nile katika kile kijisafina, Miriamu ambaye ni dada yake ya Musa alienda anashuka na kile kijisafina. Wakati huo huo sasa ndo Mungu naye anatoa binti Farao nyumbani kuja kukoga. Binti Farao anaona kile kijisafina, anatuma mtu wake aogote kile kijisafina, na Miriamu naye anafika kwa binti Farao anamuuliza, je, nikutafutie mwanamke wa Kiebrania atakaye mnyonyesha huyu mtoto? So nataka kuona hapo mechanism za Mungu. Yaani wakati mama Musa dada yetu Jochebed anaweka mtoto ndani ya mto Nile, ndani ya kile kijisafina, the same time the same God yuko anaita binti Farao kutoka mahali aliko. Mungu anaweka pressure ndani yake, nendo kakoge mtoni. The same time the same God anaruhusu huyu dada yake yani Miriamu ashuke pamoja na kile kijisafina. The same time the same God anaruhusu huyu binti Farao atume mtu wake alete kile kijisafina. At the same time the same God anaruhusu Miriamu afike pale pup, na kuuliza binti Farao, je, nikutafutie mwanamke wa Kiebrania ambaye atakayemnyonyesha mtoto wako? Na pale pale binti Farao akakubali. So this is how God works. Mipango ya Mungu ni zaidi ya akili za binadamu. So the technique of God zinapita akili zetu, yaani namna Mungu anavyotenda kazi, it's above our mind. So unaona hizi technique, haya yote yalianza wapi? Kwa mama Jochebed kukubali kuachia Mungu ili tatizo, sababu aliona hapa hatuwezi lolote tena, tumemweka huyu mtoto ndani miezi 3 sasa na bado anaendelea kuwa watoto. So if we keep this son here, if we keep this young boy here, if we keep this kid here, they gonna kill him. They gonna kill him. So the best way is to leave it to God. Na walipomwachia Mungu, Mungu sasa akaingia kazini. Mungu akaanza sasa kufanya operation zake. So I want you and I to learn something from the mother of Moses. Kwa hiyo wakati Musa anashikwa na binti Farao, Miriamu anafika, anauliza binti Farao, nikutafutie mwanamke wa Kiebrania atakayemnyonyesha mtoto huyu? Binti Farao akasema ndiyo. Miriamu akaenda akamwita mama yake mzazi. Mama yake mzazi yani Jochebed alipofika kwa binti Farao akaambiliwa, mnyonyeshe huyu mtoto, nitakulipa pesa kwa kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo alilipwa pesa kunyonyesha mtoto wake binafsi. Do you see what God can do? Glory to God. Ndio maana njia za Mungu zinapita akili zetu. Kwa hiyo jambo likikushinda, my bro, my dear sister, my dear brother, if something is above your mind, leave it to God. God is able. Mungu anaweza. Laissez tout à Dieu. Dieu est capable de tout faire. Hili nimeliona sana katika experience yangu ya maisha. Usipambane na matatizo, yani don't try to make it by yourself, you will fail. Just leave it to God. Changamoto zitakuja, matatizo yatakuja, leave it to God. Achia Mungu tu, achia Mungu. Kama dada yetu Jochebed alimwachia nani? Mungu. Mungu ndiye aliyesema katika kitabu cha Zaburi 46 na mstari wake wa 10, be still and know that I'm God. Calmez-vous et sache que je suis Dieu. Je suis capable de tout faire. Kwamba mimi Mungu nina uwezo wa kufanya yote yale, nina uwezo wa kutatua matatizo yote unayoyapitia. My God, glory to Jesus. Wow. Hebu tusome kidogo hapo katika kitabu hicho cha Zaburi, Zaburi ya 46. Nataka tusome tu katika mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi: acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Be still and know that I'm God. Be still, yani wewe tulia, najua ya kwamba mimi ni Mungu. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba matatizo tutayakutana, tutayapata, tutayaona, lakini katika yote, ukiona tatizo limekushinda, kama unapitia wakati mgumu, unapitia wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati ambao you don't see anyone helping you and nobody can help you, ni wakati wa kusoma Mathayo 11 na mstari wake wa 28. Hebu nipasome hapo kidogo. Mathayo 11 na mstari wake wa 28. Sikiliza haya maneno, ni kwa ajili yako wewe uliye na huo mzigo. Biblia au Yesu mwenyewe akasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami Nitawapumzisha. This is Jesus. Kwa hiyo matatizo unayoyapitia, nenda kwa Yesu. Just leave it to God. Don't try to fight by yourself. Don't try to make it possible by yourself. Ndugu yangu, hutaweza, utashindwa. Utashindwa sababu kuna force kubwa nyuma ya hilo tatizo. Kuna nguvu kubwa nyuma ya hilo tatizo. And you cannot do it by yourself. Msaada wetu wa karibu ni Yesu. Mpambanaji wetu ni Yesu. Kiboko wetu ni Yesu. Mwanaume wetu ni Yesu. Mlinzi wetu ni Yesu. Mwokozi wetu ni Yesu. Mwamba wetu ni Yesu. Baba yetu ni Yesu. Muweza yote ni Yesu. Mungu wetu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo the best way of dealing with such other issues is to leave it to God. Hakuna kitu kizuri katika dunia hii kama mwanadamu kumtegemea Mungu. Lakini matatizo ukijaribu kupambana nayo na akili zako, utashindwa, utapata kichaa, utaumwa, utakufa. Sababu you cannot. Huwezi weza. Lakini ukiachia Mungu, Mungu ana namna ya kutengeneza njia kwa staili yake ya kipekee. So this is why I love God. Yaani hapa ndo mahali mimi napenda Yesu. Yaani Yesu ukimwachia issue, ukisarenda kwake, ukisema God, this issue I leave it to you. Sababu mimi naona kama siwezi. Haya matatizo yamenipita koo. I cannot. Yaani nimewaza na kuwazua, sipate suluhisho. So because I have nothing to do, na kwa sababu wewe ndiwe tumaini langu, hii tatizo mimi siliongei tena, mimi silishughulikii tena, naliacha kwako wewe Yesu. Yaani unapiga magoti, unaeleza Yesu haya, unasema Jesus, I leave this to you. My bro, I promise you, you will see what God will do. Mungu ana namna za kutengeneza mambo. Mungu ana namna za kuleta suluhu katika mambo kwa njia ya kipekee sana iliyo mbali sana na mawazo yetu. And God has the best take. Usishinde unaomba moto kwa maadui yangu, maadui zangu wote wakufe, wote nawatumia moto. No, that's not the best way. Jesus did not pray like that. Yesu alichoomba kwa maadui, aliwaombea msamaha, aliwaombea rehema. So you don't have to ask a fire for your enemies. Leave them to God and God will deal with them. Usijitahidi kulipisha kisasi. Leave it to God. God will work on it. Usijipambanie. Leave it to God and God will work for you. This is where I love Jesus. Nakumbuka sisi ni wana kondoo. Mwana kondoo hajipiganie haki yake. Mwana kondoo ni mnyama ambaye ni wa kipekee sana, hajipambanii. Anakubali kuongozwa, anakubali kuifuata sheria na miongozo ya kiongozi. Na sisi lazima ndani yetu kuwe hiyo tabia ya uwana kondoo. Mkristu si mtu ambaye wa kupambania sana haki yake. Mkristu ni mtu ambaye anajaribu kwa njia yoyote ile kusikiliza kiongozi anasema nini, na kiongozi si mwingine ni Roho Mtakatifu. So kwa video hii fupi, I just want to invite you, my brother and sisters. Wakati unaopitia ni wakati mgumu, wakati wa shida, wakati wa tabu, ambapo huwezi tena lolote na hakuna awezaye kukusaidia. Ni wakati nzuri wa kuachia hilo jambo kwa Mungu na Mungu atakupigania. Wanamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, na Mungu yuko tayari kukupigania. Mwachie yeye, atakupigania. Basi kwa machache haya nasema Bwana akubariki na wacha nikutakie siku njema katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.